Mwanangu Paso. Mimi nataka nikuulize swali mwanangu.
Ushaanza maswali yako ya kupumbavu. Mimi sitaki bwana. Sawa, nimeshavuruga sasa hivi.
Chumba.
Mchumba wako nani?
Twende ukanunulie maandazi.
Uchizi vipi?
Twende ukanunulie maandazi.
Wewe mchumba wako nani bwana mtoka bwana niondokee hapa sasa mchana gundu maskani sasa hivi asubuhi.
Ni wewe twende ukanunulie maandazi.
Hebu niache bwana.
Mimi sio nikachukua mandazi mwenzio, shida nini kakupata wewe?
Hapo nyinyi mnapoonekana nyinyi huyu mnamtuma huyo.
Nini baba, wakati mtu akakupata na kwa mpe andazi?
Kiangalia kisura chake kilivyonyauka. Kashuka la babu. Alafu toka hapa. Oyo.
Oya je.
Hataki kununulia maandazi.
Oya, kamera na chizi huyo.
Oya. Jamaa kapendwa na chizi kinoma yani mwanangu.
Kuongea juu hapa na mteleleko ganda la ndizi.
Sasa kile ndio kimemponza. Ng'ang'ani, yani yule kamng'ang'ania ng'ang'ani.
Mzee wa mijumba. Mimi sikwambia mzee wa mijumba yule kutongoza ajui domo zege mzee wa mijumba mibovu.
Sema unajua nini? Inabidi tukae naye tumwambie ukweli. Atatuchomesha. Unaelewa?
Ndio maana siku naweza tukapiga ishi, tukaenda tukapata dili, tukaenda tukapata ishi, akaja yule na vile kwa sababu chini muda wote sehemu yote yupo. Tukachana kuna chochoo mara akamkumbatia matatizo.
Tuwe makini.
Sasa mzee mwenzetu ndio mijumba mibovu.
Yule baba bila kuongea naye tukafeli. Nakwambia.
Nakwambia wanangu mzee mijumba mibovu.
Eh.
Kapendwa na chizi mwanetu.
Afadhali nimekutana na wewe.
Achana mimi brother wewe. Achana mimi kabisa.
Sikiliza. Unaendelea kubisha.
Ah, zungumza brother, nakusikiliza.
Sikiliza nikwambie. Umemwona ule binti? Nimeshamtolea barua. Naomba uachane naye.
Kuachana na yule binti siwezi.
Kwa hiyo unamaanisha unaendelea kubisha? Kwa hiyo sikiliza nikwambie. Kitakachokukuta usije ukanilaumu.
Brother, jinsi ninavyompenda Unaisa, popote anapokuwepo mimi nipo. Nampenda, ananipenda sana. Tena sana.
Sawa. Kama unaendelea kubisha, endelea.
Mwanangu, hebu naomba uniambie, bado na maamuzi yale yale au umebadili msimamo wako?
Baba, wewe ukiamua kufanya chochote, wewe fanya, lakini mimi siwezi kuachana na Maboi. Alafu pia na hiyo barua aliyoleta Ashraf, naomba umpelekee kwa sababu mimi sipo tayari kuolewa naye.
Nisikilize mtoto, mimi ndo baba yako na mimi ndo mwenye maamuzi. Huyo Maboi si Maboi si Maboi si Magero, huyo unamjua wewe. Mimi hapa utaolewa na Ashrafu, hakuna mwanamume yote utakuwa wewe.
Lakini baba, mimi mwanao, unatakiwa utambue na hisia zangu pia.
Narudia tena, wewe una hisia, wewe mtoto wangu, lakini mimi ndo baba yako mwenye maamuzi. Utaolewa na Ashrafu, ndio ataingia kwenye familia hii. Huwezi kuniingizia waoni waoni kwenye familia yangu. Pumbavu mmoja. Na ukiendelea nitakutandika.
Kama mimi babako, basi utaolewa na Ashrafu. Lakini kama sio babako, huyo Maboi hawezi kukuoa.
Lakini baba unakosea. Mimi nampenda sana Maboi.
Shut up! Sasa utajua kama siku mimi nakosea au unapatia. Jinga mmoja wewe.
Hebu niache. Sikiliza. Mimi nitakuzibua ujue.
Oya Paso. Usifanye hivyo hapa. Sikia.
Nimekwambia niache. Utakuruka kwani? Nisifanye hivyo vipi? Unaona nani anavyonisumbua sumbua? Kwani wewe mtu anakuruka
Wewe vipi? Mbona mpiga uchizi? Eh?
huyu hapo kila siku anakuja hapa ananisumbua. Yaani ndio unaweza kusema kama alomloka kanitaja jina langu.
Hana kuganda vipi? Unamuona akili yake jinsi alivyo na jinsi alivyo, unamuona jinsi alivyo.
Chizi kwangu mimi, kwangu na watu wengine hamna, mbona kila siku anapiga mimi kimba.
Wewe acha ujinga. Angalia jinsi alivyo. Alafu kitu gani unachokifanya sasa? Nyinyi ndio maana mnaendaga polisi kwa ujinga wenu wa kipumbavu pumbavu. Sasa ule wako siku nyingine muone unampiga wewe chizi.
Sasa mimi ndo nimempa mimba. Kwa nini anaenda kumsumbua alompa mimba?
Ule wako siku nyingine muone unampiga wewe chizi. Utanijua mimi ni nani? Pumbavu mmoja wewe. Sinaongea na wewe, unielewi au?
Sikia. Huyu hapa kaja hajatufuata si wawili hapa. Hapa kaja kukufuata wewe. Huyu ni mchumba wako wewe.
Msikilize mkubwa na wewe unashangaa.
Nakaa kistaarabu, pumbavu mmoja wewe.
Ana heshima huyu mzee.
Endelea hapo, ule wako siku nyingine uendelee na mambo ya kijinga. Unajua nitakufanya nini?
Shamba. Wewe vipi babu wewe?
Tumia akili.
Napata kesi ya mjamzito yule. Wewe endelea na habari zako.
Wewe unataka utuponze hapa, ukiua unafikiri inakuwaje?
Huyu anavuta bangi.
Mwanangu,
Naam mama.
embo achana na Unaiza. Maana yule tayari kashakuwa mchumba wa mtu.
Mama, siwezi kuachana na Unaiza. Labda yeye ndo aje kuniacha mimi.
Yule kashakuwa mchumba wa mtu mwanangu. Hebu nisikilize kwanza mamako. Yule kashatolewa barua tayari. Utakuja upate matatizo bure. Kwa nini hutaki kunielewa mwanangu?
Mama, kwa hili samahani. Siwezi kumwacha Unaiza na siwezi kukaa mbali naye kabisa. Unaiza.
Siwezi kuongea sana maana mapenzi ni moyo wako, siwezi kujua. Shauri yako lakini.
Sawa mama.
Ndugu yangu, nadhani tumeongea kwenye simu kuhusu kuja kuchukua barua yako, majibu yako ya barua. Lakini umeniambia kuna jambo la pili. Hili jambo la pili jambo gani? Hebu bwana shika majibu yako, alafu unifahamishe jambo la pili jambo gani?
Jambo la pili, binti yetu au mwanao amefumaniwa na mchumba wake, alikutwa na mwanaume mwingine. Asijui mjaribu kukaa naye na kumsihi kama ashachumbiwa.
Ndugu yangu, kama nikutoe hofu. Hilo mwenyewe binafsi silishangai. Na nalitambua hilo. Kwa sababu watoto zetu bwana sasa hivi huwa kama hawasikii. Nishamkataza sana juu ya huyo mwanaume. Na hata huyo mwanaume nishagombana naye sana. Lakini hanisikii. Na ndio maana nimekupa jibu hilo. Mwambie jamaa aje kuoa mapema, ili mimi niondoke na mkanganyiko. Na naomba kioa ukae naye uongee naye. Aende akaishi naye Zanzibar, sio hapa tena. Sawa?
Sawa, lakini wanaopendana kuwatenganisha inakuwa ni vigumu sana.
Hilo linatambulika na liko uko sahihi sana kwa hilo.
Lakini bila kufanya hivi watagombana kila siku na mumewe. Kwa sababu ule kijana si ukapewa kampa nini mwanangu, yani asikii. Na maana nataka aolewe haraka haraka, waende wakaishi Zanzibar. Ai ndugu yangu nataka ngani? Au hutaki mimi niende Zanzibar na mimi?
Kweli.
Ugonjwa wangu.
Sawa, lakini mimi nakwambia kabisa. Vanga usikose.
Ndugu yangu utanitoa damu kwangu kwa hiyo vanga ukidie unaotaka wewe utanitoa damu. Sawa, nitakuwekea.
Usikose kwenda. Mimi Mungu anapenda ujue hivyo vitu.
Lakini kwa mkulu wewe yangu za mbaya.
Achana navyo hivyo vitu bwana, kwa mkuu wa hivyo kwa kazi gani sisi? Si wasalamu, mila zetu lazima tufanye.
Nataka Juma? Mzee Juma?
Mzee Juma kampa nini? Uko unanimalizia maneno kondo. Mzee Juma kampa nini?
Basi ndugu yangu aache bwana hayo.
Wewe.
Hayo mambo ya kizamani ndugu yangu. Nitakuwekea mzigo. Uburudike wewe.
Weka.
Ila kumbe jamaa kwa mapema.
Haina shida. Mapema ni kitu cha muhimu sana. Sawa.
Sawa.
Lakini wanasema tuache mambo ya zamani, leo umemsahau nani? Wa shule.
Nataka kuonyesha mambo ya Habiba.
Ndio.
Usilete mambo hayo bwana.
Umesahau Habiba?
Nakumbuka sawa, ya achana naye bwana, tushakuwa watu wazima sasa. Hayupo lakini tuachane nayo.
Sawa.
Ndio mambo shule unataka kuyaleta.
Mbona mpaka leo mila unaendelea nayo kwa Habiba? Kanisa.